Klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo uliotamatika majira ya saa 6:05 usiku wa leo Aprili 4, 2022 kwa kufanikiwa kuichapa US Gendarmerie goli 4-0, magoli yaliyotiwa kimiani na Sadio Kanouté, magoli mawili ya Chris Mugalu na goli moja la kujifunga. Sasa UoI TV inakuletea kile ambacho kilitokea kabla ya mchezo kuanza katika vibanda umiza mkoani Iringa.
Kujitambulisha, unaitwa nani na shabiki wa timu gani?
Kwa majina naitwa Brighton Maliba, ni shabiki wa Simba Sports Club.
Kikosi umekiona, unakizungumziaje kikosi cha Simba kuelekea game ya leo?
Na kikosi cha Simba kiko well sana. Ni kikosi kizuri ambacho kinaweza kuperform well sana. Kuanzia kwenye defense mpaka ushambuliaji. Ni kikosi ambacho kiko bora bora more than hivi.
Unadhani Simba leo atatumia game plan gani kutokana na kikosi ambacho umekiona?
Leo ni mashambulizi tu nilichokifikiria mimi kwangu. Mashambulizi yamewekwa makubwa sana sababu Muga yuko mbele pale, Morrison chini, juu Sakho ni makimbizi tu, hamna kitu kingine zaidi ya hapo.
Labda ulitamani ni mchezaji gani aanze na hujamuona, na kwa nini ulitamani aanze huyu mchezaji?
Maybe Kibu Dennis, sababu Kibu Dennis ni ana footwork nzuri, ana mikimbio mizuri, anatumia nguvu, kijana ambaye namkubali sana.
Cha kumalizia cha mwisho, unaamini mpaka game inaisha nani atapata ushindi kwa game ya leo?
Ni mnyama tu mtu.
Goli ngapi?
Maximum 4.
Shabiki wa timu gani?
Kwa jina naitwa Fadhili Mohamed Liweta, ni shabiki wa Yanga, naona kuna jezi.
Ukiwa mtani ambaye wewe ni shabiki wa Yanga na leo umekuja kuangalia game ya Simba, kama shabiki wa kawaida unatamani nini kiwakute Simba?
Kwa taifa natamani Simba ashinde, lakini kwa utani wetu na siku zote tunavyotarajia, natamani Simba afunge.
Katika kikosi chao cha watani ambacho cha Simba, unaamini labda mchezaji gani wa Simba ambaye ni hatari zaidi ambaye angeanza leo angewasaidia Simba kupata ushindi?
Kwangu mimi kwanza nashukuru Kagere yuko kwa sababu matarajio yangu kwamba Kagere angekuwepo uwanjani na ndio mchezaji ambaye kwangu mimi namhofia kwa sababu muda wote na wakati wote anaweza akawapa matokeo.
Simba wakiweza kufika robo finali wanaweza wakabeba hata Yanga kuwasaidia kwenda mbele. Kama shabiki na mtani, unatamani Simba washinde waweze kuwabeba Yanga?
Mwaka huu hatubebwi, tegemea cha ndugu hufa maskini. Tukibebwa tukafa maskini. Kwa hiyo hapa mwaka huu sisi na tunataka tukibebe wenyewe.
Matokeo ya mwisho, naamini Simba anafunga, Simba anashinda.
Taifa natamani washinde, lakini kwa maslahi ya Yanga
Goli ngapi leo Simba?
siwezi kusema ngapi.
90 ambazo zitaiwezesha Simba Sports Club kwenda robo finali au US Gendarmerie kwenda robo finali. Tuko katika kibanda umiza ambacho kinapatikana TRM kinachojulikana kwa jina la JJ Okocha kibanda umiza. Tuko tunaongea na mashabiki kuona jinsi gani wao wana mitazamo kuelekea dakika 90 za robo finali au sio robo finali. Tuko na miongoni mwa mashabiki wa Simba. Kaka, mambo vipi?
Safi, habari.
Salama. Kuelekea dakika 90 unazichukuliaje kama mshabiki wa Simba?
Mimi kama mshabiki wa Simba kikweli dakika 90 nazichukulia ni ngumu, lakini kwamba kutokana na kikosi changu mimi naamini kabisa kwamba robo finali tunaiona ile pale.
Kwenye kikosi chako leo nani unadhani atakupa matokeo bora zaidi?
Yaani mimi mtu pekee wa kunipa matokeo leo ni mzee wa kunyunyiza yani. Yaani yule mimi na uhakika naye yani.
Kwa hiyo dakika 90 tutaongea vizuri au baada ya hapo ni kulaumu baadhi ya wachezaji?
Hapana, yani dakika 90 yani tutaongea vizuri kwa sababu tunaamini na timu yetu, yani tuna uhakika na timu yetu.
Unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba?
Mimi naambia tu mashabiki wawe na imani kabisa kwamba robo finali ile pale tunaenda yani.
Hebu rudie tena jina na kufahamu kwa jina gani vile.
Huyu hapa anaitwaga Makete, Makete Mkinga. Nimemaliza.
Basi.
Unaitwa nani na shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Margaret Msimwa au almaarufu Mama Gift. Mimi ni shabiki wa Simba. Yaani shabiki wa Simba, yani yule wa Simba haswa haswa, sio wa kulabisha labisha. Yeah.
Unakizungumziaje kikosi cha Simba leo?
Kikosi cha Simba ni kizuri na hili naomba niliseme mapema kwa sababu kuna watu wanapenda lawama baada ya mechi. Unapolaumu laumu kabla ya mechi. Kikosi hiki kocha alichokiweka ni kikosi kizuri sana kwa sababu ameweka kikosi ambacho ni moja kwa moja ni kwenda kushambulia, hatuna muda wa kupoteza. Katika dakika 15 za mwanzo kitu kinaonekana kilichofanyika, ndio uhalisia wa kikosi cha leo.
Kutokana Unadhani game plan ya Simba leo kuelekea kwenye mechi hii, unadhani game plan yao ni nini leo?
Game plan yao ni kushambulia, ni kushambulia. Kwa sababu unapokuwa nyumbani na huwezi kufanana na ambaye amekuja kukufuata, yani mgeni. Lazima mwenyeji uonyeshe wenyeji wako. Kwa maana wewe uko nyumbani lazima utawale dimba. Na kama Simba ilivyo kawaida yao kwa Mkapa ni nyumbani. Kwa hiyo hakuna mambo ya kuogopa mtu eti kupaki basi wala nini, ni mbele kwa mbele.
Sawa. Ni mchezaji gani wa Simba ulitamani aanze na kwa nini ulitamani aanze?
Mimi kabisa kwanza kabisa nilikuwa natamani aanze Sakho. Na ndio kweli ameanza. Kama ingetokea singeanza basi kidogo ningekuwa na mashaka.
Unaamini matokeo ya leo Simba anakufa ama Simba anashinda?
Kufa haipo.
Goli ngapi?
Kufa haipo. Yaani sisi ni pointi. Ukiniuliza pointi ngapi nitakwambia 3. Ila goli hata moja lakini nazaa pointi 3. Tunachotaka ni pointi 3 sio magoli.
Sawa, asante mama.
Asante.
Sawa, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Edwin Sande.
Shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa mnyama Simba.
Simba imepata ushindi. Kama shabiki wa Simba unazungumziaje ushindi wa leo?
Ushindi wa leo unatuonyesha kwamba kiasi gani Simba yuko vizuri kwenye haya mashindano ya kimataifa. Unamuona namna ambavyo wao FC Gendarmerie, US Gendarmerie walipokuwa wamekuja, walipokuwa wamejipanga. Kipindi cha kwanza wametengeneza nafasi nyingi, lakini bado wao walikuwa wako wamefocus kwenye mpango wao. Maana yake sisi tusiwaige Simba wanapocheza. Na kweli walifanikiwa, tumejaribu kutengeneza nafasi nyingi kipindi cha kwanza, lakini tulishindwa. Inshallah mambo ya kipindi cha pili, kocha akajaribu kuambia wachezaji wacheze namna gani, tumepata magoli.
Unapoiangalia Simba, timu yako ya Simba, unaamini kwenye robo finali inaweza ikatoboa?
Robo finali tutatoboa kwa sababu si mara ya kwanza wala ya pili, kwa sababu haya ni mashindano ambayo tulivyoanza klabu bingwa tulikuwa tumefeli kidogo, tukashushwa huko klabu bingwa. Unaona? Sasa kama tulishawahi kufika kule robo finali na tukapita, na tumeishia mara nyingi robo finali, ila tulicheza kule kwenye vilabu vikubwa. Maana yake tukiongelea kule kwenye CAF Champions League tunamuongelea Al Ahly. Al Ahly mwenyewe unamuona ambao tumecheza naye kwenye makundi zaidi ya mara mbili tunamkalisha. Umeona? Kwa hiyo sisi tunaweza kusema kutoka kwenye klabu bingwa ilikuwa kama mistake tulizozifanya. Kwa sababu tulilose one match, zile ni one match to go. Kwa hiyo tulifanya mistake, wale majamaa wakatuoperate na pressure, tukawa tumelose game. Lakini naamini huku kocha atafanya vizuri zaidi. Tutafanya vizuri.
Sawa, ni mchezaji gani wa Simba ambaye amekufurahisha siku ya leo?
Mimi nadhani ni Morrison, kwa sababu Morrison ametengeneza key passes mbili na bado alikuwa ni mwiba.
Sawa, neno kwa mtani ambaye unamwambia mtani wako ambaye ni Yanga, unamwambia neno gani?
Yanga kwa leo hatuwezi kuwasema sana kwa sababu leo ukiangalia kutoka kwenye social, huko kwenye ma social networks walikuwa kama wamebadili mwelekeo wao. Ile biashara ya Simba na Yanga kama walikuwa wamepunguza. Kwa hiyo siwezi kusema, namwambia tu mtani tumewabeba, tumebebana tena, tutapeleka timu nne tena mwakani, wajipange wasikose kama mwaka jana kilivyotokea.
Haya, tumeangalia US Gendarmerie, kuna mchezaji wao ambaye ni Victor Adebayo, amekuwa mchezaji bora sana. Unataka Simba abaki ama aende?
No. Mimi unajua mshabiki kama mshabiki, sisi tunatamani kupata matokeo. Kwa hiyo Simba kama Simba, kocha na management yao wakiona labda anafaa kwenye mfumo, anaweza kucheza. Unaweza ukamuona leo, tulishamjua kwamba huyu ni mchezaji mbaya. Tulishamjua mchezaji ni mzuri. Kwa hiyo unacheza kwa mfumo wa kumkaba. Kama vile ambavyo Sakho walishamjua kwamba Sakho ni mbaya. Sakho ni sio mchezaji ambaye anatakiwa kuachiwa nafasi nyingi nyingi. Kutoka mechi ya kwanza, kwa mechi ya FC Momosa walimdefend vizuri na leo wamemdefend akicheza vizuri. Kwa Adebayo bado atabaki kuwa mchezaji mzuri, ila sisi leo tuliwatuma watu kwamba huyu asitembee, huyu ndio key player wao asitembee. Ndio maana unaona kama leo amepotea, lakini mchezaji mzuri sana. Hata akimchukua Simba pia tuna shida naye, ni mchezaji.
Sawa, asante.
Na hilo ndo vibe la mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. UoI TV tulonge kidigitali. Mimi ni Yasin Chaula.